Kwa hiyo ni tofauti
Na umezunguka sana na kile kiatu cha Diamond.
Usiseme nimezunguka nacho, sema kiatu maarufu duniani, yani kiatu ambacho kimekuwa maarufu duniani. Kwa nini mnakwepesha? Hebu nitajie kuna kiatu gani maarufu duniani cha ambacho yani kimeweza kutembea media karibia zote? Wewe nitajie ni kiatu gani?
Viko viatu vingi.
Tukiwa tunaweka rekodi za dunia basi mwe mnaelewa. Kiatu maarufu kilichozunguka media zote kimeenda kutambulishwa ni kiatu gani? Kwanza wewe ushawahi sasa kuiona zawadi aliyopewa mtu afu anazunguka ku appreciate kile ambacho yeye sasa kapewa?
Wapo wanapewa zawadi wanazunguka nayo.
Wanaishia sehemu moja. Sio mimi nakuchana media zote. Yaani jana ndo siku pekee ambayo nimeweza kumuunganisha Diamond na Alikiba. Yaani kiatu cha Diamond kimeenda
Kwa Alikiba.
kwa Alikiba. Sasa hebu niambie nani asha kufanya hivyo? Ushaelewa? Kwa hiyo hiki kiatu bana, waniweke hapo.
Ndio mzito.
Nasikia kuna watu wanawinda kuja kuiba hiki kiatu. Mimi niseme nasikia sasa sijui kuna watu wanatengeneza mipango, subiri kae vizuri.
Watu wanataka kuiba. Kimepigwa na brush kabisa, kimefuliwa.
Blush? Yaani kiatu kipya kipigwe blush?
Kifuliwe.
Hakijawahi.
Hakijawahi kufuliwa.
Yaani kiatu nimeshutia video tumemaliza basi nimeishia hapo.
Na ilikuwaje mpaka akakupa kiatu?
Sasa ndugu yangu, yule mdogo wangu, mdogo wangu ananikubali na nimeenda pale pia mimi mwenyewe namkubali. Aliniita, nikaenda, nikamsikilizisha goma la Kompa, akasikiliza sasa video inabidi uue sana. Na sasa nikamwambia nitauaje sasa nakati wewe vitu vingi unavaa sasa hapana. Una wazo gani? Nikamwambia sasa wewe si umeona kama juzi umeshuka pale US ulikuwa na buti moja kali kali nini na nini, sasa hiyo si ndio ungenibariki mimi, basi usiongee. Kile pale. Nikachukua kiatu. Na nini kingine? Akaniuliza. Nikamwambia fanya mpango hata gari na nini, nishutie na mimi. Akaniambia chagua gari. Sio pale magari ni mengi ya kifahari kibao. Akamwambia mdogo wangu hebu nipe Bentley ile. Akamwambia chukua. Bentley imekaa nao wiki nzima.
Unavimba nayo.
Nazunguka, nazurura, natembea, na enjoy. Yani watu wanatoa macho, nimeshusha vioo. Si ya Simba na Masimba. Sasa mimi nifanyeje?
Kwa nini asingekupa yote yote?
Hapana.
Au unaogopa kupewa yote yote?
Hapana, ile gari ina gharama kubwa sana. We. Ile gari ina gharama kubwa sana, ni ngumu. Kiatu hichi hapa sasa nimeachia kiatu, na nilivyokuwa nakirudisha juzi akaniongezea pea 4 tena.
Uende nayo.
Pea 5. Yes, nilimwambia nataka nifanye video nyingine tena, akaniambia chukua vingine hapo.
Kwani mguu wake na wako mnaendana?
Kama kawa. Kama kawa.
Mguu wako kama mnene mnene hivi.
Hapana, mguu wangu mdogo, mimi navaa 43 na anavaa 43. Kwa yani tupo sawa sawia.
Mpo sawa. Huenda tukakishuhudia ukakiuza kwa bei ghali kabisa, kwa sababu tumezoea pia watu wakipewa zawadi na mastaa sometime huwa wanavipeleka sokoni hizo zawadi. Mtu anauza kwa bei ghali, labda akapewa zawadi ya milioni 1, lakini mtu anakuambia anauza bilioni 1. Na hiki kiatu pia tukipeleka sokoni.
Piga mahesabu, njaa kama ikizidi, naweza sasa nikatangaza mnada, si ni kitu cha kawaida. Mimi nipewa zawadi, nishafanyia kazi na mimi naingiza sokoni milioni 5 tu.
Milioni 5.
Milioni 5 tu. Kama kuna mtu ana milioni 5 apige simu. Milioni 5, yani apate baraka za Diamond Platnumz Simba, apate baraka za H Baba ndio tuliovaa, apate baraka za yo.
Alikiba.
Yes, alafu sababu haijai kutokea. Ndio maana nimekuambia hivi, hatuongei kama tunaongea. Jamani, mambo yakiwa magumu wewe piga simu.
Bas.
Milioni 5 tu.
Milioni 5 tu. Sasa
Kwa yoyote kama uko nje ya nchi, uko hapa, sababu hiki ni OG.
OG kabisa.
Naamini kabisa kuna wafanyabiashara wakubwa hapa watanipigia simu.
Ukitaka.
Kwa sababu hata juzi sasa niliona kama kuna simu moja nimepigiwa na mfanyabiashara mmoja anauza viatu Kariakoo, akaniambia oya vipi Hechi tunafanyaje? Kama vipi niuzie, afu mimi nikiweka hapa nikipiga na mimi mnada tena juu zaidi, yani kwa sababu najua kiatu cha watu maarufu kinauzwa bei kubwa zaidi.
Yes. Nikamwambia subiri nijifikirie fikirie kidogo. Wewe unamjua fundi miguu?
Namjua.
Alinipigia. Na mara nyingi mimi viatu ndo nanunuaga kwake pale sana. Kwa hiyo mimi pale, mimi kwangu ni heshima kubwa kuona kile ambacho nimepewa nimeweza kukiwakilisha vyema.
Sawa, tukibakia hapo hapo, kuna kauli ambayo imesambaa sana wiki hii ya Diamond akisema kwamba watu wafanye kazi, na hata pia jana alivyokuwa kule Mbeya akasisitizia kwamba watu waendelee kufanya kazi.
Kauli hiyo.
Ile kauli ya Diamond, wewe uko upande hasi, uko upande chanya?
Yaani kwanza watu waelewe, mtu anapokuambia fanya kazi muheshimu sana na umpende zaidi. Kwa nini watu wanapenda vitu rahisi rahisi? Yaani kwamba hawataki kuambiwa ukweli. Sasa kufanya kazi ni kosa? Tuamke tufanye kazi. Hauwezi kukaa ukategemea kila kitu kitakuja. Ndio maana mimi nilikuwa nimekaa, nimeamka, nimeenda kufanya goma la kompa, linaenda sababu nimefanya kazi na deserve kupewa sifa kulingana nini? Na kazi. Wewe umekuja hapa, umenikuta ofisini, nipo Al Haras Motors. Umenikuta nimekaa hapa, nasubiri wateja, wateja wanaingia na kutoka, nafanya biashara, ndio kazi yenyewe sasa. Sasa huwezi kufanya biashara ya magari huku unafanya mziki, alafu ukategemea mziki tu, alafu usitegemee na biashara nyingine. Ni ngumu. Yeye anakuambia fanya kazi, na kwamba amewahimiza vijana wengi kwamba jamani tuamke tufanyeni kazi. Tusiwe tunalalamika kila siku, malalamiko tu, malalamiko tu, ya nini? Yaani kwa nini ulalamike kila siku? Hebu tuamke tukafanye kazi. Sasa ni kosa?
Watu wanasema kwamba kauli ambazo alizotumia, mpaka kuna clip kidogo zilikuwa zimesambaa kwenye social media, alikuwa anatukana na vitu kama hizo, yani akisisitizia ile kauli yake aliyosema kwamba fanyeni kazi, au sio? Alikuwa anatukana watu, ndio kitu ambacho kimewaudhi pia kile kitu, yani kama kawafokea fulani hivi watu.
Sawa. Kuna jina la mtu lilitajwa pale kwenye tusi.
Kimetajwa tu viungo.
Sasa hajatajwa mtu, kwa nini ujistukie? Huyo mwenyewe anayejistukia anatukana mara ngapi kwa siku? Msipende kujistukia. Angetaja mtu akatukana sawa. Katajwa nani? Wabongo tunapenda sana kujistukia. Yaani maendeleo ya mtu, mafanikio ya mtu yasikufanye wewe ukawa unaumia sana. Yeye amekustua, amekwambia wewe ambacho kinatakiwa kufanya ni wewe kuongeza juhudi za kufanya kazi. Basi kutukana, hajamtukana mtu. Katika sentence kutukana, mbona tunatukana kila siku? Ila angetaja jina, sasa unaweza kusema ametukosea. Au angesema nyinyi mnaotazama hii clip akatukana, sawa, kasema hivyo. Sasa kwa nini mtu uanze kuchukia vitu ambavyo hata havipo? Tufanyeni kazi, tuache maneno.
Lakini Dudu Baya jana kwenye moja kati ya interview ambayo alifanya alisema kwamba Diamond tangia atoke kwa P Diddy amekuwa ni mtu ambaye haeleweki yani. Unaungana na hii kauli ya Dudu Baya, mamba oili chafu?
Sasa yale ni maoni ya mtu mwingine. Sasa na mimi unavyonioje H Baba, alafu uniambie kuna maoni ya mtu mwingine alafu mimi sasa ndo niajibu? Hapana. Umeona ulivyoniuliza mimi maswali yako? Sasa ukimtaja mtu ninijibu kulingana na hisia za mtu ni kosa.
Ndio.
Yeye kazungumza ni yeye, kama brother kazungumza ni yeye. Mimi ninachokijua ni kwamba Diamond ni mtu ambaye anapambania kuipeperusha bendera yetu, mziki wetu, na ndio mafanikio ambao unaona sasa hivi vijana wengi wanajivunia. Alafu hiyo nyinyi mnasikia P Diddy, ya P Diddy, ya P Diddy ni story tu. Yaani hiyo ni story. Yaani unajua yeye alienda kikazi. Ndio mlijue sasa hilo. Alienda kikazi, ameenda kufanya kazi. Lililokuja kumtokea P Diddy, watu wanaanza kuhisi sasa kwamba kwa sababu si ilikuwa hivi hivi jamani. Hivi Diamond mnamuona yeye sasa ni mpumbavu sana. Mnamuona yeye ana akili. Mnamuona yeye mshamba sana sijui maisha hayo. Yaani mnamchukuliaje? Tusichukulie hivyo vitu kikawaida kama tunavyochukulia. Mheshimu mtu ambaye anapeperusha bendera vizuri vyema. Ametufanya mpaka sisi sasa hivi wasanii wangapi sasa hivi wanaishi vizuri? Wasanii wangapi wamejitambua kupitia Diamond Platnumz? Anapambana kutafuta nafasi. Yaani hizo mnazosikia ni story. Hata mnasikia Burna Boy story tu. Yaani mnajua watu nyinyi huwa hamuelewi vitu. Yaani nyinyi mnasikiza story ambazo haziendani kwanza. Ushaelewa? Usijumlishe vitu ambavyo havina kichwa wala mguu. Eti sababu story imekuja basi acha sasa tuizungumzie labda ndio iko hivyo, hapana. Ndio maana hata alivyokuwa anajua Lukamba alisema hivyo. Unajua ambacho tu mkijue, mastaa wengi hawakai chini.
Ushaelewa? Na ukiambiwa hall la kutazama, labda nakwambia labda natazama kazi zako au njoo nisikilize kazi zako. Ukisikia jumba elewa ni jumba. Yaani usifikirie ni hivi vijumba vyenu ambavyo sasa mnapanga hapa ndo nafikiri. Ukisikia jumba ujue jumba. Yaani humo unaweza kukuta jumba moja lina vyumba 20 au lina vyumba 15. Hizo sebule tutakimbia mwenyewe. Ukiambiwa sema, unapoambiwa tunataka kusikiliza kazi zako, mtu akasema njooni juu tusikilize kazi. Huwezi kumfuata mtu eti useme eti mfano mimi naenda Next Level. Si ni gorofani? Kwa hiyo nifike Rayvanny naambia, ah, Brechi njoo juu mwanangu. Ni kosa.
Sio kosa.
Wameenda kusikiliza kwa sababu Diamond anaenda kutambulisha nchi ya Tanzania, kumuelezea, kumwambia, kwa sababu pale mnaenda kwa dakika au masaa. Ndio wenzetu walivyo. Bana wewe nakaa na wewe dakika 10. Zitumie vizuri dakika 10. Unaperuzi unaambia hapa ni hivi, hapa ni hivi, mimi ni fulani, hapa hivi na hivi na hivi. Ah, okay, hapa ni hivi. Ah, wow, hapa ni hivi, hapa ni hivi. Okay, safi. Ah, haina neno, safi. Soma nisoma. Sasa mnavyojumlisha nyinyi, mnajumlisha tofauti. Ushaelewa?
Nishaelewa.
Na ndio maana wengi wanashindwa kuelewa kauli zingine, huwa sasa ni kauli tata tu, ni kama story tu. Watu wanafurahisha genge, lakini kwenye uhalisia tuangalie hivi vitu kwa umakini sana, kwa sababu kuna vitu tunazungumza kama kuzungumza, kufurahisha genge, lakini hebu jichukulie wewe mwenyewe binafsi.
Lakini watu wamesema hivyo kutokana na story ilizokuwa kwa Diddy, kesi ambazo zinazomkabili, mafuta nini.
Haya. Haya, ana kesi gani? Haya, tuende sasa. Ana kesi gani mpaka sasa hivi? Si yupo kule ndani kafungwa, sawa. Yaani unajua kesi ya mtu haikuhusu wewe. Mambo ya Marekani wewe yanakuhusu nini?
Lakini si ulienda?
Jamani. Hivi vitu, yani vitu nyinyi mnavyochukulia ni tofauti sana. Ni tofauti sana. Au kwa sababu yeye aliposti sasa alienda kule basi sasa ndio imekuwa shida. Haya, nikuulize kitu. Mimi nilivyoenda kwa Kanye West 2009.
Si ulienda kufanya kazi.
Nilivyoenda kwa Kanye West 2009, nani anajua? Ndio maana kuna vitu mkipostiwa nyinyi mnajumlisha. Ndio maana mimi huwa napenda sana kutengeneza kitu kinaitwa documentary. Kuna vitu mimi sitaki hata watu waone. Nataka waje washuhudie kwenye documentary yangu mimi, baada ya age yangu ya kufikia kuachia documentary yangu. Bado nakusanya material ya mwisho mwisho. Ndio kila mtu atashika kichwa. Ah, kumbe hichi aishakutana Kanye West, kumbe alikaa naye studio, kumbe kuna moja. Nimekwambia kuna vitu, sio kila kitu kinawekwa. Mambo ya Instagram si mmeanza juzi ndo kelele ndo mnazianzisha kelele.
Ndio.
2009 nani alikuwepo? Wewe ulikuwepo?
Nilikuwepo.
Wewe ulikuwepo?
Nilikuwepo.
Haya, Instagram gani hapo tuko imechangamka?
Mitandao ilikuwa haijachangamka muda huo.
Sasa ndio muelewe kuna watu walifanya makubwa huko nyuma. Leo mtu akizungumzia kitu anaonekana kama vile sijui anataka kudanganya umma, sijui anataka kudanganya nini. Yaani mtu leo ukimwambia bana, 50 Cent alivyokuja Bongo, mimi nilikuwa naye. Au jamaa muongo kweli? Yaani jamani muongo sana. Unaambia sawa. Beyonce na Jay-Z walivyokuja, nilikuwa nao mimi Mwananyamala kwenye kuzindua lile bomba. Ah, hichi naye muongo sana. Sasa uongo upi? Ukiingia kwenye mtandao si utaona? Lakini zamani mtandao ulikuwa uko chini, sisi bado hatujaamka. Sisi tumeamka sasa hivi tu. Kwa hiyo tusifananishe hivyo vitu kwa kubishabisha kila kitu kubishabisha. Kwa hiyo issue ni kwamba yule ameenda kikazi na ameenda kufanya kazi, tuheshimu kazi.
Sawa. Bana, jana kulikuwa na moja kati ya clip inasambaa ya Konde Boy akiwa na Mlimbwende, Mlimbwende anamrekodi Konde Boy na vitu kaa hizo nini, then Konde alikuwa amelala. Kuna comment moja ilikuwa anasema kwamba kumbe kelele zote analala mapema tu, akija huku nje anatupigia bombo kla na vitu kaa hizo. Umeiona kwanza ile clip?
Yeah.
Ile ya Mlimbwende akiwa na Harmonize.
Hivi anavaa namba ngapi huyo?
Nani Harmonize? Kuvaa nini?
Kiatu anavaa namba ngapi?
Sijui, wewe si ndio ulikuwa naye mtu wa karibu.
Mpelekee hii avae. Kuna vitu atajifunza. Yaani story ya town wala sio story ya town, ni hii simu yangu mimi ndio kwa natumia hii. Iangalie vizuri.
Ndio.
Simu ya H Baba.
Shika, usiogope kukatwa. Yaani shika. Alafu ndo utakuelewesha. Yaani shika kwanza. Hali ya simu si umeiona?
Nimeiona hali ya simu.
Umeiona hali ya simu?
Nimeiona.
Waonyeshe sasa hao mashabiki wanaopenda kusema mimi namkubali fulani, namkubali fulani.
Hii hapa hali ya simu.
Hiyo ndo simu yangu sasa mimi. Alafu unaoko mbele naye uone hali ilivyo. Imepasuka mara ngapi?
Huku mbele inapasuka mara moja alafu ina wino kidogo.
Ni aha. Marafiki zangu matajiri, mabilionea kibao, lakini hili tu ameshindwa kunitetea. Yaani kwenye hilo ameshindwa kunitetea. Ila sasa Diamond Platnumz Simba aliliona hili,
Akasema
akasolve tatizo.
mapema tu.
Hii ni iPhone 16 1 terabyte Pro Max, 1 terabyte.
Ndio. Tena profile yake yako picha yake ika display H Baba.
Isha nikata sana hii vidole sana.
Alishakukata.
Damu zilikuwa zinatoka. Sasa Diamond akauza, vipi umekatwa nini? Sasa nikaa siongei. Kumbe simu ndio inanikata kila nikitoa ile cover. Kwa hiyo story ya town, mimi namshukuru Diamond tena kwa mara nyingine aliniambia nikiingia kwenye trending ya YouTube, aliniambia atanipa zawadi.
Ndio.
Kwa ile majuzi ndo akaniita. Nilipofika sasa nikasikia tu sauti anamuita Mama Mjengo. Mama Mjengo akaja, shemeji yangu Zuchu, tukasalimiana pale, akamaliza, akamwambia mletee zawadi kakako. Shemeji akazama ndani, akaniletea zawadi ya iPhone 16 Pro Max 1 terabyte. Hii hapo mpya kabisa.
Mapema sana.
Mapema. Sasa tunataka watu wa hivi.
Amwataki kina Konde hapo.
Sio wakina. Hiyo story ambayo sijui inaendelea, sijui nini.
Ya Bombo Club.
Kwanza mimi sijaiona. Inahusu nini?
Yupo, yani yuko na Mlimbwende. Yule Mlimbwende yule Konde Boy kalala ampa mgongo hivi.
Wanafanya nini?
Alafu yule Mlimbwende ndo kajirekodi nini, kaanza kumrekodi Konde and then akajirekodi, yani kuonesha kwamba watu kwamba alikuwa na Konde sehemu fulani.
Hiyo mimi sijaiona. Mimi kitu kama kimetrend ingekuwa nishaona. Mimi sijakiona.
Lakini namshauri nini Harmonize kwenye issue kama hizi?
Yani kama ndo iko hivyo ajiangalie, kwa sababu unajua kulinda brand kunahitaji busara sana. Ukichelewa kidogo brand yako unaweza kuitafuta kwa shida sana.
Kweli.
Kwa hiyo ajitahidi sana kulinda brand yake, sababu ukiwa unafanya mema watu hawayaoni, mabaya ndo wanayatazama sana.
Ndio.
Kwa hiyo chunga brand yako, heshimu brand yako, hayo ndo maisha yako ya baadaye.